Nikukaribishe ndugu mtazamaji katika chaneli yako pendwa, chaneli ambayo inaongozwa kwa kukuletea habari za michezo, habari za burudani na habari za kiafya pia. Leo nakuletea dondoo za afya zinazohusu madhara ya kupaka mate ukeni wakati wa tendo la ndoa. Kama wewe una tabia ya kupaka mate katika uke wa mpenzi wako wakati unataka kufanya tendo la ndoa, haya hapa ndiyo madhara atakayompata mkeo. Kwa hiyo kuwa makini kusikiliza na kuanzia leo uache tabia ya kupaka mate katika uke wa mpenzi wako wakati unataka kufanya tendo la ndoa. Kabla sijaanza na madhara, nianze na kuelezea kazi ya mate kinywani. Mate ni mchanganyiko wa maji, uteute na kimeng'enya kinachofahamika kama salivary amylase au ptyalin. Kazi ya maji yaliyo katika mate ni kuyeyusha chakula kinywani. Kazi ya ute ni kulainisha chakula kiwe rahisi kumeza. Kazi ya kimeng'enya kubadili wanga carbohydrate kuwa sukari rahisi maltose. Kazi ya kimeng'enya ni kubadili wanga carbohydrate kuwa sukari rahisi maltose. Kwa hiyo tunaona kazi kubwa ya mate ni kimeng'enya chakula. Kinywa cha binadamu kimeundwa na mamia ya bakteria ambao ni rafiki wa afya ya kinywa. Pia katika mfumo wa uzazi wa wanawake kuna aina ya bakteria pamoja na fungus ambao ni rafiki kwa mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sasa tatizo hutokea hivi: unapochukua mate na kuyaweka katika uke wa mwanamke, unahamisha bakteria wanaopatikana katika mdomo na kuwaleta katika uke. Kumbuka hao ni aina tofauti za bakteria, hivyo hawawezi kuishi pamoja. Matokeo yake hukinzana na husababisha aidha wageni au wenyeji kudhoofika. Wenyeji wanapodhoofika hufanya bakteria wageni kutawala eneo hilo, na kwa kuwa bakteria hao sio eneo husika kwao kuishi, wenyeji wanapodhoofika hufanya bakteria wageni kutawala eneo hilo, na kwa kuwa bakteria hao sio eneo husika kwao kuishi, huanza kuleta madhara makubwa katika uke na kupelekea aina mbalimbali za maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Pia bakteria hao wakati mwingine huweza kuzoeana na kuzaa bakteria ambao ni chotara, ambao huwa wanaweza kuwa wapole au wakali. Sasa wakiwa wakali husababisha madhara makubwa, wakati mwingine hupelekea kansa ya kizazi, uvimbe na magonjwa mengine ya mfumo wa uzazi. Nafikiri hapo ndugu mtazamaji umeweza kusikia madhara yanayopatikana kutokana na kupaka ute au mate katika uke wa mpenzi wako. Basi kama unampenda mpenzi wako, nafikiri kuanzia leo hutoweza kutumia hiyo njia, bali utatafuta njia nyingine ambayo itakuwa salama kwa mpenzi wako. Nikuombe usiache kusubscribe na kulike katika chaneli hii ili kila video itakayokuwa inakuja iwe inakufikia kwa wakati. Pia usiache kushare ili kuweza kuwapatia wengine elimu ya afya ya uzazi kama hii. Asanteni sana.